Kiasi hiki.
Ndugu yangu, nipo kwenye sekta yangu, unajua naitumikia taifa sasa hivi, kwa nipo kwenye jambo na perform, kwa hiyo
Haya basi, wananchi wanataka kukusikia, mechi imekwisha. Tunataka shairi moja la kibabe.
Hapo tayari.
Ehe.
Hatuna tena nkulemba, wananchi tushamua.
Naam.
Leo tumeanza na Pamba goli nne tumemrarua.
Mashallah.
Tunawasubiri Simba cha moto watajionea.
Oh.
Makoro akae tayari Oktoba 16.
Naam.
Si walitaka mengi magoli, sasa mbona inawauma?
Naam.
Tunashinda kwa halali, hatushindi kwa dhulma. Wenzao wamekula nne, wao watakula tano.
Inatosha kijana wangu, wananchi watakuwa wameridhika kwa sababu hawajakuona kwenye mechi mbili. Ndugu zangu, leteni habari.
Goli nne kutoka moja zimepanda.
Mashallah. Kwanza nadhani tulifanya interview kabla ya mechi na nilikueleza wazi kwamba leo haiwezi kuwa rahisi kama wao wanavyodhania. Hizi mechi mbili zilizopita, mechi tatu takriban tulizocheza, Young Africans wote wale tayari tulishawahukumu goli nyingi. Huyu ndo mmetuambia ndo mgeni kwenye ligi, hajui ubora wa Yanga, hajui chochote kuhusiana na Yanga. Inawezekana angeondoka na stori nyingi kwamba labda Yanga hatishi, lakini kilichomtokea ataenda kuhadisia ubora wa Young Africans. Na yeyote ambaye hajawahi kucheza na Yanga akala chuma nyingi, hii ndio adhabu yake. Ila yupo mtu mwingine ambaye anakuaga na dharau dharau, yeye hata akipigwa vipi, yeye anajifanya bado ana uwezo wa kukukuruka. Huyo sasa ana kipigo special. Na kijua kipigo
Ndo mmeanza kumshtua.
Aha, sisi hatumshtui mtu, sisi tuna kipigo special kabisa cha kimya kimya, kwa sababu mpaka sasa hivi mganga walioambiwa wamtafute unamjua Yaani ili Madunduka wapate ushindi kwenye mechi ya tarehe 19, mganga wana
Nani?